Na mpenzi mtazamaji wa ZTV Online, karibu kwenye dondoo za magazeti, ikiwa leo ni Jumatano ya Machi 8, 2023. Hapa ninayo magazeti kadhaa ambayo yameandika vichwa mbalimbali vya habari. Nikianza na gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele kabisa linaandika utata Shehe kufia gerezani, yadaiwa ni muda mfupi kabla ya kutoa malalamiko yake kwa kamati ya haki jinai, azikwa da, uongozi magereza waahidi kuzungumzia tukio hili leo. Habari nyingine inaandika Rais Samia Bawacha kuandika historia leo. Bodaboda sasa watofautiana kauli ya Lema. Sababu wazazi kupeleka watoto shule za bweni. Basi unaweza kupata nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili kuweza kusoma habari mbalimbali. Nikirukia kwenye gazeti lingine la Nipashe, ukurasa wake wa juu kabisa linaandika siku ya wanawake duniani, wachambuzi watoa neno, Rais Samia mkutano wa Bawacha. Ajali ya basi ilivyoua watu 9 kujeruhi wengine 30. Mwanafunzi auawa madai ya kuiba duka la M-Pesa. Hili ni gazeti la Nipashe. Basi unaweza kupata nakala yako hii leo na kuweza kusoma habari mbalimbali. Nikienda kwenye gazeti lingine la Uhuru, ukurasa wake wa juu kabisa habari kubwa linaandika kishindo cha miaka miwili ya Rais Samia. Wanawake Zanzibar wapewa dili la biashara kujikwamua kiuchumi. Wazazi wakumbushwa malezi ya watoto wao. CCM yaahidi kuunga mkono juhudi za wawekezaji nchini. Hilo ni gazeti la Uhuru ukurasa wake wa juu kabisa. Nikienda kwenye gazeti la Raia Mwema ukurasa wake wa juu linaandika Mdee wenzake wahesabu siku, kauli ya JPM yazua balaa, wanawake wanaotikisa nchini. Basi hili ni gazeti la Raia Mwema, unaweza kujipatia nakala yako hivi sasa na kuweza kusoma habari mbalimbali. Nikirukia kwenye gazeti la Mwanaspoti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. DJ Walete, hapa kuna picha ya klabu ya soka ya Yanga, wachezaji ni Mudathir Yahya, Kennedy Musonda, Dickson Job pamoja na Fiston Mayele, ambapo leo hii Yanga wanakwenda kushuka dimbani kwenye mchezo wao wa makundi kombe la shirikisho barani Afrika, wakienda kupambana na Real Bamako katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili usiku. Habari nyingine kwenye gazeti hili la Mwanaspoti linaandika mnahesabu lakini bado tatu, Chama aipaisha Simba, Horoya yapigwa. Hii ni baada ya klabu ya soka ya Simba jana kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Vipers katika mchezo wa kundi C ligi ya mabingwa barani Afrika, goli ambalo lilifungwa na Clatous Chota Chama. Kumpata Feitoto ni shilingi milioni 400, inaandika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele kabisa. Mbeya City Ruvu hatari, msome Oscar ndani. Siku ya wanawake, Simba 1 Yanga 1. Basi hili ni gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele kabisa. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa nyuma mahususi kabisa ukurasa huu wa habari za michezo kwenye gazeti hili la Uhuru linaandika Yanga kifua mbele, mamilioni ya Rais Samia ya wachagiza, Real Bamako haitoki kwa Mkapa leo, Amrouche safi Taifa Stars, Opah Clement huyo Besiktas, Barcelona Milani vitani kumtaka Roberto Firmino, Maniu yamtaka Abraham, Azam FC yapiga hesabu kali FA. Hilo ni gazeti la Uhuru kwenye ukurasa wa michezo upande wa nyuma kabisa wa gazeti hili. Pia kwenye upande wa gazeti la Wamachinga upande wa habari za michezo na burudani, Simba yashinda 1-0 Yanga kukiwasha leo kimataifa. Kocha mpya wa Taifa Stars mwa Algeria atambulishwa rasmi. Ten Hag ni aibu kwa mastaa wangu kuchakazwa 7-0 na Liverpool. Yanga Sports Club washiriki msiba wa mtoto wa Sure Boy Magomeni. Anaonekana hapa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi akiwa na Sure Boy kuweza kumfariji baada ya kuweza kufiwa na mwanae. Upande wa Raia Mwema ukurasa wa nyuma kabisa, kocha mpya Stars huyu hapa, KTO TFF wakuza soka la wanawake. Hilo ni gazeti la Raia Mwema. Lakini kwenye upande wa gazeti la Nipashe ukurasa wake wa nyuma kabisa ambao unaandika habari za michezo na burudani, Yanga Sports Club Bamako hawatoki Lupaso leo. Nabi ataja pa kuishika, wenyewe waonya wasema wamefuata pointi 3.
Basi habari hii inaendelea hapa katika ukurasa huu wa nyuma kabisa wa gazeti hili la Nipashe. Neymar sasa kumaliza misimu nje ya uwanja. Opa wa Simba Queens atua Besiktas ya Uturuki. Basi unaweza kupata nakala yako ya magazeti haya hivi leo na kuweza kujisomea habari mbalimbali ambazo zimekuwa zikiandikwa na magazeti haya.